Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Olivia. Ni siku nyingine tena nzuri katika jina la Yesu. Ni kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Leo nataka niseme na wewe mama, wewe baba, wewe ambaye unanitazama kutoka nchi ya mbali, wewe ambaye uko Afrika Mashariki, wewe ambaye uko nje ya Tanzania. Ni wakati mzuri ambao nataka kutafakari na wewe neno la Mungu. Leo nataka kuongea kwa habari ya kumngoja Bwana. Je, uliwahi kumngoja Bwana? Je, unajua kuna watu waliwahi kumngoja Mungu katika maisha yao? Je, uko tayari kuanza kumngoja Bwana kwa yale aliyokutangazia? Je, uko tayari kusubiri Mungu atende mambo kwenye maisha yako kwa wakati wake? Nina hakika na ninajua anaenda kukutendea jambo. Nina uhakika na ninajua anaenda kukusaidia. Usilie, usikate tamaa, usiogope, kwa sababu yuko Mungu anayejibu maombi. Nitasoma maandiko katika kile kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 31. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna wakati katika maisha tulio nayo unachoka, unakata tamaa, unakuwa huna tena nguvu hata ya kuomba, hata ya kurudia mtihani, hata ya kupanda tena mazao, hata kama ulikuwa unalima mazao yako yameharibika, hata ya kuwa na nguvu ya kwenda kutafuta kazi nyingine, hata ya kuolewa tena ama kuoa tena baada ya mwenzi wako kukusaliti ama kufa, hata ya kwenda kumtafuta Mungu baada ya vitu vingi kuharibika katika maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Je, uliwahi kumngoja Mungu ama unatafuta msaada kwa wanadamu, kwa waganga wa kienyeji? Kuanzia leo jifunze kumngoja Mungu. Kuanzia leo jifunze kumngoja Mungu. Yuko baba yetu Ibrahim alimngoja Mungu kwa habari ya mtoto kwa muda mrefu, lakini Mungu alikuja kuonekana katika maisha yake. Yuko Ayubu alipitia mapito na mateso mengi, alimngoja Mungu. Wako watumishi wa Mungu wengi kwenye Biblia hii inayosoma walimngojea Mungu, lakini nataka nikutangazia kwamba ameahidi ya kwamba atakupatia nguvu mpya. Ameahidi ya kwamba ukimngoja, ukimsubiri kwa saburi, atakupa nguvu ya kushinda. Alafu anasema watapanda juu kama mbawa, kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Wewe ukichagua kuwa upande wa Mungu, hakika Mungu anakutendea. Ukichagua kuwa upande wa nguvu za giza na uchawi na kutegemea vitu vya ulimwengu huu, utavuna, kwa sababu anasema mtu atavuna kile alichopanda. Lakini mimi ninaomba katika jina la Yesu, wewe ambaye umeamua kumngoja Bwana, upate nguvu mpya ya kufanya biashara, upate nguvu mpya ya kuendelea, upate nguvu mpya ya kuhubiri Injili, upate nguvu mpya ya kuenda kwenye mahusiano mapya, upate nguvu mpya ya kuweza kusamehe watu ambao wameharibu maisha yako. Na anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Natamka na natabiri kwenye maisha yako, hautachoka kwa jina la Yesu, hautalia tena kwa jina la Yesu, hautakata tamaa tena kwa jina la Yesu. Usiogope, usilie, usikate tamaa, mngoje Mungu. Kwa wakati wake atakupa kazi, kwa wakati wake atakuinua, kwa wakati wake atakupa mke na mume sahihi, kwa wakati wake atakuonekania, kwa wakati wake atakusaidia. Acha kungojea msaada wa wanadamu. Alafu anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu ameahidi, haijalishi unapitia nini, hautachoka, hautazimia. Pokea hiyo neema ya Mungu, pokea huo uweza wa Mungu, uwe mzima katika jina la Yesu. Utaishi na utauona ukuu wa Mungu. Na leo nitaka kutafakari na wewe neno hilo fupi la Mungu, na ninajua maisha yako hayatakuwa kawaida. Unaweza pia kusoma Ayubu 17:9 na Zaburi ya 25:3 na Isaya 8:17. Isaya 8:17. Na uhakika Mungu anaenda kukutendea jambo jipya. Isaya 8:17 inasema, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazama. Kuanzia leo mtazame Bwana. Nasema kuanzia leo mtazame Bwana. Nasema kuanzia leo mtazame Bwana. Na Zaburi ya 25:3 neno la Mungu pia linasema, Zaburi ya 25:3 nitasoma kwa jina la Yesu. Chukua hatua ya kumngojea Bwana. Acha kutegemea akili zako, acha kutegemea akili zako. Chukua hatua ya kumngoja Bwana. Anasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao haini bila sababu. Mtu yoyote ambaye atakusumbua wewe, umechagua kumngoja Bwana, hautaaibika. Leo nataka niombe na wewe ambaye kuna aibu yoyote katika maisha yako, aibu ya umaskini, aibu ya kilio, aibu ya kukataliwa, aibu ya kutupwa, aibu ya kukosa chakula, aibu ya magonjwa. Leo mbingu inaenda kuingilia kati. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema yako juu ya mwanamke na mwanaume huyu. Aibu yoyote iliyo kwenye maisha yake toweka kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Koriandarabashakatakainderebosika laramomoshikatakapori masaiko tosikatakaya rekotokoriabashandarabo. Pokea neema ya Mungu mirakatakayarabosikaindereketerebosha lekatakairoboshinta. Uweza wa Mungu wa kungojea, wa kusubiri, hautachoka na kataa roho za kuzimia. Uwe mzima katika jina la Yesu, amen.